Mwenyekiti, nilikuwa naomba leo nijitetee. Vita anaingia mwaka 2005, ametukuta wilaya Namtumbo tuna kata 12 tu. Ameondoka mwaka 2015, ametuacha na kata 21. Hata sikote kulikuwa kata hii moja.
Mputa Kitanda.
Kule Namtumbo ilikuwa kutoka Kilimasela mpaka Suruti, maeneo yale yote vijiji 11 kata hii. Ukikurupushwa Ugoni, Kilimasela, Mashauri Namtumbo. Leo kila mmoja anapata huduma ya uongozi wa kata karibu na eneo analoishi. Kazi ya huyu kwenye chama ametusaidia sana. Alianza na kutujengea ofisi ya wilaya ile milioni 25, Mheshimiwa Mwenyekiti, hela yake. Mwaka jana hapa mimi nilimuomba na makatibu atusaidie usafiri, kaleta pikipiki 22, baiskeli matawi yote 132, hela yake. Leo hii tuna siku ya 6 tuko barabarani. Kawagharimia madaktari bingwa kutoka Jakaya Mrisho Kikwete, taasisi ya moyo pale Muhimbili, madaktari 9. Daktari yule akiwa pale Muhimbili kwenda kumuona tu ni kuanzia 30,000 mpaka 50,000 pale. Leo mheshimiwa mbunge kwa gharama zake kawaleta hao watu, tunahangaika nao mpaka Lusewa huko. Leo wako Mputa pale, akiamini ndugu zangu kule chini uwezo wa kuja huku ni mdogo, hiki kidogo cha kwangu nitumie na wao. Tampata wapi mtu kama huyu jamani? Tuelezane ukweli tu. Na waombeni sana ndugu mabalozi, na waombeni sana. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Uongozi ni tabia. Mimi huwa napenda kusema jamani, kuokota okota vya njiani hivi taokota matego. Ninyi mnajua hata hii barabara ina Ikesi kwenda Namtumbo ni yeye. Yeye tena alikwenda kuikagua huko na pikipiki. Leo tunakatiza hapa. Wengine wanakuja huku wanasema huyu Vita hajafanya kitu. Mji wa Namtumbo ule, maana wanaosema namna hiyo wengi wanatoka Namtumbo. Serikali ilipanga kujenga nchi hii mahakama za mfano 10 nchi nzima. Kanda ya kusini tulipata mahakama hii moja kwenye mkoa wa Ruvuma, mkoa ambao una wilaya 6, majimbo 9, wabunge 9. Lakini yeye alifanya ushawishi, mahakama ile ikajengwa kwenye wilaya ya Namtumbo yenye thamani ya shilingi milioni 800. Iko pale. Serikali ilipanga kujenga shule 10 za mfano nchi nzima za wasichana. Kusini huku tulipata shule hii moja imekuja mkoa wa Ruvuma wenye majimbo 9, wenye wilaya 6, lakini shule ile imejengwa wilaya ya Namtumbo, iko pale Migeregere, yenye thamani ya shilingi bilioni 4 na milioni 100. Serikali imepanga kujenga vituo vya polisi vya kisasa mkoa wa Ruvuma. Wameanza na Namtumbo, kiko ng'ambo na ng'ambo na CCM pale, chenye thamani ya shilingi milioni 800. Na wiki mbili zilizopita amewaletea gari pale yenye thamani ya milioni 200 na pikipiki 10 kwa ajili ya askari wetu. Nani kama huyu? Mwaka huu peke yake tumepata vyumba vya madarasa 8, milioni 163 zimeingia pale. Huyu bwana kwake kule amepelekewa mpaka jengo la wanafunzi wenye mahitaji maalumu shilingi milioni 138. Huyo hapa. Wachilia madarasa haya ya kawaida. Tusiseme eti kisa kisifiwa huyu wewe utachelewa kupata ubunge.
Hapana. Hapana. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu madiwani, ziko propaganda zinaenea kwamba mbunge gani, na nyinyi kama ni wa kweli mtakuwa, maana ndio wanayosema mbunge gani wilaya yake haina stendi. Hawasemi, wanasema.
Wanasema.
Mbunge gani wilaya yake haina soko la kisasa, wanasema, hawasemi. Ndugu zangu, mimi naambiwa naomba niwaambie tuweni na huruma. Vita anaondoka mwaka 2015 ameacha milioni 900 pale. Nyie madiwani mashahidi.
Ni kweli.
Alipoondoka wamejenga vijengo viwili, hela zile zote wamekula.
Wamezitandika.
Kwa hiyo angefanyeje? Ameondoka Vita kaacha milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa soko liko juu checkpoint hapo. Mliona kulizungushiwa mabati pale. Umejengwa msingi tu. Angefanyeje? Yuko nje ya madaraka.
Wamezitandika.
Watu wamezipiga.
Ni kweli.
Na wengine hawa wote leo wanageuka kuja kwa nani? Wanajificha kwenye shamba la wakaranga, tuwarudishe tena. Allah. Hii badilisha badilisha ya viongozi. Wako wengine walioishiwa hoja wanasema amekaa sana. Wewe bwana simama kwanza. Huyu ana dalili ya kukaa sana huyu. Huyu. Huyu ana dalili ya kukaa sana. CCM oye. CCM safi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, jimbo hili tusilifanyie kama ni jimbo la watu kuja kufanyia mazoezi ya kupata ubunge. Tunachelewa. Mkoa wa Njombe wamefanikiwa sana kwa sababu kuna watu waliwapa muda wa kutosha. Mzee Jackson Makweta amekaa kule sijui vipindi vingapi sijui. Mama Anna Makinda amekaa zaidi ya miaka 30 bungeni. Ndiyo maana wameendelea. Sisi kila siku tunawaza uchaguzi tu. Hata wewe pale nyumbani umelima na mke wako, kiangazi mmepata hela, mmefyatua matofali, mwezi wa 10 talaka, mnagawana matofali, kuna kujenga. Unapozungumza mwenyekiti wa kamati ya bunge ya ulinzi na usalama, unazungumzia huyu ni kiongozi wa majeshi yote unayojua wewe nchini. Huyu anaongoza wizara 4. Huyu mtu anapopewa kamati ya ulinzi na usalama, maana yake amepimwa na anaaminiwa. Hata wewe nyumbani pale unaweza kumpa ndumba mtu usiyemwamini. Sasa hapo zamani za kale kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na shamba la mahindi. Lakini eneo ambalo alikuwa amelima lile shamba lilikuwa na ngedere wengi kweli. Kwa hiyo alikuwa anapata shida sana kuwafukuza. Lakini wewe ngedere hata ulikuwa bingwa namna gani, mawili matatu ataambulia tu kula. Uongo jamani? Kwa hiyo ndio ikawa ni hali ya kawaida kati ya yule mzee na ngedere kwenye shamba lake la mahindi. Lakini ilitokea bahati mbaya yule mzee akaugua. Akaugua kiasi uuguaji wake ukampelekea kufariki dunia. Ngedere walishangilia kweli kwamba yule bwana sasa amekufa, mahindi yatatutambua maana hayana mlinzi. Lakini mwaka uliofuata, kipindi kile kile cha mahindi, walipoenda eneo lile hawakuyakuta mahindi yenyewe, kwa sababu aliyekuwa analima amekufa, na wao walishangilia kufa kwake. Sasa ipi bora? Wameshangilia kifo cha huyu amekufa, au bora wangemwacha wangeambulia angalau yale mawili mawili?